Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba kwa sasa ni kipindi cha pre-season, timu mbalimbali zikijiandaa na msimu wa kimashindano 2023-2024, na timu mbalimbali zinaendelea kufanya usajili katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili kwa ajili ya msimu 2023-2024. Tumeshuhudia timu ya Young African wakifanya usajili mkubwa na timu nyinginezo zitakazoenda kushiriki michuano ya kimataifa zikiwakilisha taifa la Tanzania. 2 kombe la shirikisho na 2 kombe la klabu bingwa barani Afrika. Jambo kubwa ambalo nalizungumzia leo ni usajili ambao Yanga Sports Club wanakwenda kumaliza nao. Tunafahamu kwamba Yanga wanahitaji kusajili mchezaji mmoja wa kigeni ambaye atakwenda kuziba nafasi ya aliyekuwa Predator Fiston Kalala Mayele ambaye anatimka ndani ya timu hiyo. Lakini pia Young African wanakwenda kumsajili mchezaji mwingine mzawa, naye atakuwa katika nafasi zile zile katika safu ya ushambuliaji. Jambo hilo ambalo litaweza kutikisa katika harakati za mwisho katika kumalizika kwa dirisha kubwa la usajili. Tunafahamu kwamba Yanga wakiamua kufanya jambo lao hawana dogo. Tulishuhudia katika kilele cha wiki Mwananchi wamefanya makubwa na wanataka kufanya makubwa katika kumalizia katika masuala ya kiusajili. Tayari Young African washapangiwa timu ya kucheza nayo katika kombe la klabu bingwa barani Afrika in the first preliminary round. Yanga wao wakianzia preliminary round na kuanzia preliminary round wamepangiwa timu kutokea Djibouti. Yes, naweza kusema hivyo. Yanga wameanza maandalizi mapema ya kujiandaa na msimu wa kimashindano 2023-2024. Kwanza walianzia katika usajili. Tumeona usajili waliofanya, lakini wanakwambia kwamba hawajamaliza. Bado wanakwenda kumalizia na usajili mkubwa ikiwemo mchezaji mzao na mchezaji wa kigeni. Kila mmoja akawa anasema mchezaji mzao ambaye Yanga wanakwenda kumsajili, jambo ambalo kwa msimu uliopita hawakufanya usajili kwa wachezaji wazao, hasa katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, baada ya usajili mkubwa waliofanya katika dirisha kubwa katika msimu uliopita ambao walikuwa na mafanikio. Sasa kipindi hiki mchezaji mzao anakwenda kumsajili ni mchezaji wa kimataifa mwenye uwezo mkubwa, na hapa tunamtaja mchezaji aliyekuwa anacheza ligi ya Kongo, akaenda ligi za Uarabuni ndani ya Afrika na baadaye akaenda nje ya bara la Afrika na anacheza katika ligi za Saudi Arabia. Naweza nikamtaja ni mchezaji Epigod Simon Msuva. Aliwahi kucheza Yanga miaka mingi iliyopita na sasa anarejea ndani ya Yanga. Yanga wameshusha dau kubwa, na issue iliyopo ni kwamba kuna wachezaji watatu ambao wako mezani, kati yao Yanga watasajili wawili au watasajili mmoja wapo. Lakini nikitaja wachezaji wawili ni kati ya Makabi Lilepo wa Al Hilal ya Sudan, lakini pia na Simon Msuva. Kati yao watasajiliwa mmoja au wote kwa pamoja wanaweza wakasajiliwa. Hiyo ndio mipango ya GSM katika kumalizia usajili ambao wanaupanga kufanya katika kuelekea michuano ya kimataifa ambayo itaanza katikati mwa mwezi ujao, lakini pia na ligi ambayo itaanza katikati mwa mwezi ujao, nikimaanisha mwezi wa 8.